Kuna mwingine hapa anauliza, nataka kununua nyumba ama gari kupitia mkopo na sitaki katika riba.
Ndio. Ndio. Kuingia katika riba. Ndio.
Labda kuna mbinu gani hasa banki itafanya ili kuepukana na
Sawa sawa. Sawa sawa. Shirika lolote la Kiislamu kama benki ama kama ni hivyo vyama vya ushirika ama kama ni hizo microfinance institutions, huwa wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba zile bidhaa ama zile products ambazo wanazozitoa zinaambatana na misingi ya Kiislamu, ambatana na misingi ya Kiislamu.
ushirika? No. No.
Mojawapo kubwa katika kununua nyumba ama kununua gari, nafikiri mwanzo tukianza tulitaja hizi murabaha na musharaka. Sasa murabaha ni mbinu moja ambayo inatumika sana katika kumwezesha mtu kupata vitu kama hivyo, nyumba na magari, kwa mbinu ambazo ni za Kiislamu, ambazo zitakuwa mbali na riba, ambazo zitakuwa mbali na riba. Katika murabaha, shirika litakuwa linafuata mfumo ufuatao. Yule mteja kama huyu aliyeuliza, akiingia pale benki ni muhimu aelezewe hii murabaha inakaa vipi na tofauti yake na ule mkopo wa kawaida ni nini. Hili muhimu sana, muhimu sana. Na nasikitika kwamba, na alhamdulillah wengine tumepitia humo humo kwenye mabenki, kuna tabia ya watu kutokuwa na ari ya kuelezea kwamba hapa bwana tunafanya hivi na tuko mbali na riba kwa njia hii. Na labda pia mimi nijilaumu kwa sababu ni katika wale walimu ambao walikuwa tunatakana tuwe tumetoa hii elimu kwa wale wafanyikazi.
Wafanyikazi.
Na sasa hivi kuna hiyo changamoto kwamba wale ambao wamekaa kwenye zile nafasi za huduma katika mabenki ya Kiislamu ama hizi taasisi za Kiislamu, kidogo elimu yao inakuwa ni finyu, ama uweledi wao wa kuelezea haya inakuwa ni kidogo wanapungukiwa.
Ndio.
Sasa murabaha kwa ufupi ni kwamba wewe ukiwa umeshakwenda na unataka kufanya nini? Kununuliwa tuseme gari.
Ndio. Ndio.
Gari lile kwanza kabisa itahitaji ulitambue liko wapi, linafanya nini, na pia umfuatie yule mwenye kuuza lile gari ili akupatie nini, kitu ambacho kitaonyesha kwamba una nia ya kununua lile gari.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa kile ulichopatiwa, ile karatasi, ima kama ni ile ule mkataba wa kununua ama ni ile wanaoita nini, invoice, Proforma invoice, utaileta pale benki.
No.
Ile benki sasa ikishakuangalia ikakuta kwamba bwana Athmani bwana ana vigezo hivi, anaweza kulipa nini aitwaje gari hili lake ambalo amelichagua na ana uwezo huo, basi pale benki itasimama na kulinunua lile gari kutoka kwa yule muuzaji. Inalinunua lile gari kutoka kwa yule muuzaji na inalinunua kwa cash.
Ndio.
Yaani benki kama tuseme gari ni milioni 1, inatoa milioni 1 yake, inalinunua lile gari.
Ndio.
Itakuwa imemalizana nani? Na yule bwana ambaye muuzaji.
Mm.
Sasa inakuja hapa katikati, gari linamfikia vipi huyu mteja ambaye amekuja, bwana Athmani ambaye amekuja benki anasema nataka
Kununua gari, ndio.
kununua gari.
Ndio.
Sasa benki sasa itasimama na imuuzie bwana Athmani lile gari. Na sheria inaipatia nafasi benki kuliuza lile gari kwa faida. Kuliuza lile gari kwa faida.
Kwa faida, ndio.
Benki imenunua kwa muuzaji kwa milioni 1, itamuuzia Athmani kwa milioni 1.5.
Milioni 1, ndio.
Alafu mwambie Athmani, bwana, hili gari utalilipa kwa muda huu na ni kiwango hiki cha mwezi ambayo unatakana kufanya nini? Kulipa. Basi pale ikishafanyika kufanyaje, kutiwa sahihi ile mikataba ya murabaha na zile waraka ambazo zinatakikana, basi benki itapeana ruhusa kwamba bwana Athmani aende kule kwenye ile showroom ama kwa yule muuzaji achukue gari lake.
Akachukua gari yake. Okay.
Alafu sasa bwana Athmani atakuwa analipa pole pole, ima kupitia mshahara wake, ima kupitia biashara zake, namna hii itakuwa. Unaona hapo sasa, hii ni biashara kama vile ilivyokuja kwenye Qur'an, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha riba.
Ndio.
Sasa hii ni biashara, benki imenunua kwa cash milioni 1 moja kwa moja na ikamuuzia mteja wake milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Naam.
Okay.
Ama kwa nyumba, Sheikh Osman, ingie hapo.
Naam.
Kwa nyumba, kawaida nyumba huwa ni mkopo mkubwa. Mkopo mkubwa. Na mara nyingi unachukua wakati, miaka 10, 15, hata mpaka 25 kwa wale ambao umri unaruhusu.
Ndio.
Unaona? Sasa unakuta katika hili kuna mambo mengi ya kiuchumi ambayo yanaweza kubadilika katika miaka 10, 15, 20, 25. Mambo mengi yanaweza kubadilika. Sasa mkataba unabadilika ili, nakumbuka tulisema kwamba katika mkataba wa Kiislamu yani wale washiriki mmoja wao asiumie katika hii biashara. Yani inalinda haki za wote. Sasa ikiwa itakuwa, kwa sababu katika murabaha ni kiwango kile kile ambacho kinafanya nini, kinakwenda mpaka mwisho. Unaona eh? Kile ambacho Athmani anataka na alipe, mteja anataka kulipa kiwango hicho hicho mpaka mwisho. Sasa hebu imagine kwamba ni miaka 30, ni miaka 20, ni miaka 10, 15.
Naam. Ndio.
Athmani analipa kiwango kile kile. Kuna mambo mengi ambayo yanabadilika. Kuna ile inflation, kuna taxes ambazo zinaingia pale, kuna mambo mengi ambayo sasa ili huyu mwenye benki ama shirika la Kiislamu la kifedha lisiumie, imeweka mfumo wa tunaoita musharaka, yani diminishing musharaka, yani ule musharaka wa kupungua. Musharaka wa kupungua vipi? Ikiwa ni nyumba, tuseme ni milioni 10. Umekuja Athmani unataka kufanya kununua nyumba milioni 10. Benki itakwambia kwamba bwana, hizi milioni 10 fanya hivi kwa sababu ni diminishing musharaka, yani kushirikiana katika kununua hiki kitu na mmoja wetu awe anafanya nini, inapunguka ile share yake. Bwana Athmani, wewe utatuletea laki zako mbili, milioni zako mbili, ili sasa upande huu benki nao uje na milioni 8. Naelewana eh? Hapa ikiwa tutaangalia vizuri ni kwamba hii nyumba imenunuliwa na Bwana Athmani na benki ama na shirika la kifedha. Na katika ununuzi huu kila mmoja ana nini? Ana share yake. Share ya Athmani kwa sababu ni milioni 2, hii itakuwa ni 20 katika 100. Asilimia 20 ya kile kilichonunuliwa ni miliki ya nani? Ya Athmani. Na iliyobakia asilimia 30, asilimia 80 inabakia miliki ya nani? Ya benki. Sasa baada ya hapa benki ina haki ya kumuuzia Athmani, kwa sababu Athmani ndio mwenye kutaka nini nyumba. Inamuuzia Athmani hii share yake kwa muda miaka 10, 15. Naelewana vizuri eh? Unaona hapa sasa ile diminishing musharaka inakuja. Athmani akiendelea kulipa ni kwamba anapunguza ile share ya benki katika umiliki wa ile nyumba. Itafika wakati Athmani akishalipa asilimia yake imeongezeka ikafika ngapi? Kutoka 20 imefika 30. Ikafika 40, 50, 60, 70, 80 mpaka 100. Ikifika 100 sasa nyumba itakuwa kwa Athmani ameikomboa kwa sababu ameshanunua ile share ya benki ama share ya sako ama share ya ile shirika la kifedha la Kiislamu. Sawa sawa. Sasa labda mtu atajiuliza, ikiwa ni hivyo hili shirika la kifedha, benki, sako, chochote kile, je, inatengeneza vipi pesa yake?
Ndio.
Inatengeneza vipi pesa yake? Kwa sababu hii ni share tu imeuzwa. Sheria inaipatia haki ama nafasi ile benki kufanya nini?
Ndio.
Kuiuza ile share yake kwa makubaliano baina ya nani? Ya Athmani na benki. Kwa hivyo kweli hii asilimia 80 imenunuliwa kwa milioni 8. Lakini benki inaweza kuamua kwamba bwana Athmani, sisi tunakuuzia kwa milioni 9, kwa milioni 10. Alafu hii unailipa kwa muda mpaka umalize. Sasa unaona kwa mfumo huu unakuta tumekaa mbali na riba. Sisi tumefanya biashara. Benki imeingia kwenye, siku hizi watu wanaita joint venture. Na nani? Na Athmani.
Ndio.
Kwamba bwana Athmani lete 20% na sisi tutaleta 80%. Alafu sasa baada ya hapo Athmani wewe utakuwa unanunua hii 80% yetu pole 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 kwa ile bei ambayo tumefanya nini?
Tumekubaliana.
Tumekubaliana. Naam. Sasa kwa hivyo kwa mfumo huu inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni rahisi na tunakaa mbali
Okay.